Kama mnavyofahamu kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuko kwenye miaka 44 ya kusherehekea tangu kuzaliwa kwa chama. Lakini moja ya kazi tunazozifanya ni pamoja na kwenda kuona utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tulipita kwa wananchi tukinadi ilani, tukiwaombea kura wabunge, madiwani na rais. Lakini tulifanya hivyo sio kwa sababu tu tunataka kuongoza nchi hii. Tulifanya hivyo kwa sababu tunayo dhamira ya dhati kabisa ya kuona tunawatumikia wananchi wa Tanzania katika kuboresha maisha yao, katika kukuza uchumi wa taifa, lakini kuwahudumia moja wapo sekta ya afya. Kwa hiyo tunapoona serikali inatoa fedha, ni lazima tufuatilie fedha hizo kuona zinatumika vizuri. Tumetembelea majengo ya hospitali, tumeona yanaridhisha. Ongezeni usimamizi madhubuti ili yakamilike kwa wakati, yote yaanze kutumika ili wananchi wapate huduma. Wanayo mategemeo makubwa sana na imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, ndio maana walitupa kura. Sasa ni vyema wakaona wataalamu wetu wa halmashauri, madaktari, mkuu wa wilaya ambao kazi yao ni kutafsiri ilani ambayo sisi tuliiandika na kuinadi kwa wananchi wakaikubali, waone wanatekeleza na kuisimamia ilani hiyo vizuri. Sisi hatutachoka kufuatilia. Kila fedha ya serikali inapotoka tutakuja kuona. Ujumbe wetu katika miaka 44 ya CCM ni chama imara, serikali imara na madaraka imara kwa wananchi. Kwa hiyo tunapotoa madaraka kwa wananchi, maana yake wao walituamini sisi kama chama imara chenye ilani inayotekelezeka. Tukaunda serikali ambayo serikali ili iwe imara lazima itokane na chama imara. Wananchi wanakuwa imara katika madaraka yao kwa sababu wanayo haki ya kupata yale matarajio walioyapata. Wanayo haki ya kutoa maoni yao kwa viongozi wao juu ya huduma mbalimbali za afya, elimu na mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana, mboreshe huduma, mtoe huduma inayotakiwa kwa wananchi, kwa sababu sisi tunawajengea mazingira ya nyinyi kufanya kazi vizuri, ni pamoja na kuwa na majengo, vifaa tiba na mambo mengine. Na katika hili kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kuipongeza serikali yetu kwamba ya wilaya inafanya vizuri, serikali ya mkoa na mwenyekiti mwenyewe ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, ndugu yetu mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Miaka 5 tumeshuhudia jinsi ambavyo amejali na kugusa maisha ya kila raia wa nchi hii wa kada zote, wa hali ya juu na wale wa hali ya chini kabisa, kwa sababu nchi yetu sio maskini. Kwa hiyo wapo watu wanapenda kusema na yale watu wa maisha ya chini maskini. Hatuna maskini, ila watu wa maisha ya chini ambao tunaendelea kuboresha maisha, na kupitia utekelezaji wa ilani tutawaondoa katika unyonge huo na kuwafanya watu imara, na ndio maana tumerudisha mamlaka hii kwao waone huduma hizi. Tunawapongeza sana. Yale machache tuliyoona kama upungufu ni waombe tuyafanyie kazi ili wananchi wapate kile wanachostahili. Mkuu wa wilaya, hayo ni maagizo ya chama, simamia, tekelezeni. Lakini niwapongeze kabisa kabisa kwamba tunaposherehekea miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa, watu wa Siha chini yako mnaitafsiri vizuri ilani ya uchaguzi. Hongereni sana, tuna imani na nyinyi, na tunaposema tuna imani na nyinyi, msiende mkabweteka mkakaa, ongezeni kasi ya kuwatumikia wananchi. Tumesema katika utekelezaji wa ilani tumezungukia kuona maendeleo ya ujenzi yanakwenda vizuri, vifaa tiba vinaletwa vinakuwepo. Yale mapungufu yaliyojitokeza sisi kama wasimamizi na wafuatiliaji tunayachukua. Baada ya ziara hii tutakutana kamati ya siasa ya mkoa ambayo kazi yake ni kuisimamia pia serikali kama tulivyosema. Tutakuwa na mkuu wa mkoa. Yale maagizo ambayo tunadhani ni mapungufu tumeyabaini, tunakwenda kuitaka serikali iyafanyie kazi ili wananchi wapate huduma inayostahili. Kwa hiyo nia hatujaja kutembea, tumekuja kuona maendeleo na kujua mapungufu ili tukayafanyie kazi.
Mradi huu kama ambavyo tumeona kule Odini, akina mama wanafurahi kwa sababu adha ambayo walikuwa wanaipata kabla ya kuwepo majengo haya na huduma hizi ilikuwa ni kwenda mwendo mrefu.
Mwendo ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameondolea, mwendo ambao Chama cha Mapinduzi kimeondolea. Wito wangu kwa watumishi ambao pia tuna changamoto ya watumishi kwa wachache katika sekta ya afya, waliopo mganga mkuu na mganga mfawidhi wa hospitali hii wasimamie kikamilifu, wajitoe kwa moyo wa kuwatumikia Watanzania, hasa wagonjwa wanaokuja kupata huduma katika hospitali hii. Swala la vitanda, serikali imeshaanza kufanya mchakato, na kama ambavyo mmeona kwenye bohari ya dawa tuna dawa za kutosha, vifaa tiba vipo. Tunao mpango ambao tunaweza kupata vitanda 210 kwa ajili ya kuziba magepu hayo. Taratibu zimekwisha kufanyika, wale wafadhili Panchimi pamoja na Ubora wameendelea kuwa na mahusiano mazuri na wilaya yetu. Mkurugenzi ameshasaini mikataba. Tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi, miezi michache inayokuja, vitanda vitakuwepo kila sehemu ambapo vinahitajika. Hata hivyo, kwa sasa mmeona bado mle wodini tuna vitanda ambavyo viko wazi. Kwa hiyo vilivyopo japo ni vichache, lakini bado kwa huduma ambazo tunazotoa bado tunakidhi mahitaji ya wananchi wetu. Hatujawa na mgonjwa ambaye amelala chini amekosa kitanda, lakini kwa sababu hospitali inakuwa inaendelea kupanuka, lazima tujidhatiti na tumejidhatiti kama serikali, maisha wa Tanzania wanapokuja kutibiwa yatakuwa ni katika ubora wa hali ya juu sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru Chama cha Mapinduzi, lakini tunashukuru wananchi ambao wameendelea kumuunga mkono kwa dhati, wakimwombea na kuiombea taifa letu la Tanzania.
Kuendeleza huduma bora kwa wananchi hapa nchini, serikali ilitupatia pesa zipatazo bilioni 1.5 kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa majengo yapatao 6, ikiwemo jengo la mochwari, ikiwemo jengo la mionzi, jengo la mama na mtoto, jengo la bohari ya dawa na jengo la laundry. Lakini pia kuna jengo lingine la saba ambalo lilianza kujengwa kwa harambee, ambao nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa, alikuwa tayari ameshaanzisha harambee ya ujenzi wa hilo jengo, tunaita jengo la bima, ambalo baadaye pia hizo pesa zilisaidia kumalizia. Kwa hiyo kipekee nishukuru sana serikali ya awamu ya 5 naongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuona hili, hasa kujali afya za wananchi wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo mimi kwa uongozi ulioko hapa wa chama naomba pia nishukuru sana, maana tunajua chama tawala ndio imeweka kwenye ilani mambo yote yanayotumika. Na bahati nzuri hata mimi ni mdau kidogo wa kusoma hizo ilani, ukurasa wa 131 pale anaongelea huduma kwa wananchi. Lakini nisomaga pia summary ya kipindi anaingia kwenye uchaguzi. Kuna summary ilitolewa, kuna peji chache, kuna mali tunishika kama mstari kameandika huduma za afya kwa wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.